Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu wa UWT Taifa Queen Mwanshinga Mlozi amesema kitendo cha baadhi ya watu kukejeli uteuzi wa viongozi wa wanawake unaofanywa na Rais John Pombe Magufuli hakikubaliki. Akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 23 mwaka 2018 katika ukumbi wa ofisi ndogo za CCM zilizopo eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam, Mlozi anasema
Unapoteuliwa wewe mwanaume, kejeli zinakuwa hakuna. Anapoteuliwa mwanamke au kijana wa kike, kejeli zinakuwepo. Ni kwa nini? Tukemee, tuseme katika hili hapana. Kwa maana mkiendelea kudhoofisha, mkiendelea kukemea jambo hili, hata yule ambaye saa nyingine anatuteua atapata ukakasi.
kuhusu suala la wanafunzi wa kike kupata mimba na wakishajifungua waweze kuendelea na masomo, akaeleza.
Hakuna mzazi, hata ungekuwa wewe, awe ni ndugu yako, awe dada yako, awe mtoto wako, ambaye utapenda akiwa katikati ya masomo anapata mimba. Kwa nini apate mimba? Na ninawaambia wanawake wenzangu, tushirikiane kukaa na watoto wetu wa kike, tuwaelimishe, tuwaambie madhara ya ndoa za utotoni akiwa mwanafunzi na madhara ya kuolewa kabla ya wakati.
Na hapa akaeleza msimamo wake kuhusu kauli ya kipigo kwa mashangazi.
Mimi hiyo kauli haina ubaya kwangu, ilikuwa ni kutoa tahadhari. Ilikuwa ni kutoa tahadhari. Unajua kwa nini ukitoa tahadhari ndio maana unafanya nini? Unaambia nyewe kina mama ambao nyewe ni waoga, jambo hili msilifanye. Ilikuwa ni kutoa tahadhari tu na sio maana nyingine.
Katibu huyo ameeleza kuwa UWT inaendelea na uhakiki wa mali zake nchi nzima, lengo likiwa ni kutunza na kuzitumia mali walizonazo kwa faida ya wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla.
Tunaendelea kuhakiki kwa sababu yawezekana kwa njia moja au nyingine uhakiki ule ulikuwa ni wa haraka, au uhakiki ule yawezekana haukubaini vitu vingine ambavyo havijaonekana, na ndio maana sasa tunakwenda hatua kwa hatua, mkoa kwa mkoa.
Mlozi leo amejitambulisha rasmi kuanza kazi kufuatia uteuzi uliofanyika siku za karibuni, ambapo awali katibu mkuu huyo wa UWT Taifa alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Tabora. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.